Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV? Leo Mawengi tena tupo maeneo ya stendi ya zamani. Tumeweza kukutana na mtu mmoja hapa maeneo ya stendi kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo wa hapo kesho wa Tabora United dhidi ya Namungo. Na si mwingine bali ni aliyekuwa kocha wa zamani wa Tabora United enzi hizo mkiwa mnaifahamu kama Kitayosce. Anaitwa Didas Kunde na tukaenda kuzungumza naye kuhusiana na nini kilichoweza kupelekea Tabora United kuweza kukubali kichapo cha goli 4. Kama tunavyoweza kufahamu, nadhani yeye atakwenda kutupitisha enzi za utawala wake ama enzi ameshikilia Tabora United haijawahi kupoteza mchezo wowote katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini mnyama aliweza kuvunja rekodi hiyo baada ya kuweza kumsawazishia Tabora United mabao 4-0. Tutakwenda kuzungumza naye na tutakwenda kuangazia mechi mbalimbali za NBC Premier League ambazo zinatarajiwa kwenda kucheza, lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia mchezo wa hapo kesho Namungo dhidi ya Tabora United. Mimi ni Goodluck Mwete. Kiongozi, mambo vipi?
Safi.
Za pilika pilika.
Ah, salama.
Ndio naona mambo yanazidi kwenda.
Ah, tunashukuru Mungu.
Ndio, toka utoke Tabora United umeadimika sana, hatukuoni enzi hizo ya Kitayosce.
Ah, unajua kazi zetu sisi walimu ni kama daraja. Gari linapita lingine linakuja linapita. Mimi nakumbuka kwamba ikiwa daraja la kwanza inaitwa Kitayosce, niliwahi kuwa kocha msaidizi, kocha wangu mkuu akiwa Fulgence Novatus. Ni kaka yangu, ameniachia madini mengi na nilicheza naye Mirambo mwaka 2000.
Ukiwa kama fullback.
Nikiwa fullback namba 2. Na kama ulivyotangulia kusema kwamba unanioji kuhusu masuala ya Tabora United, kwa ufupi naweza nikazungumzia ninavyojua na ilivyo, na mpaka sasa hivi imebadilishwa jina inaitwa Tabora United. Kweli timu yetu sio mbaya, hamna. Na nataka niwaambie watu kwamba wasibabaike kwa kufungwa goli 4. Yanatokea kwenye mpira. Huyu aliyotufunga goli 4, yeye aliwahi kufungwa mwaka jana kwenye ligi hii na Simba goli 5. Mnaelewa vizuri? Hawakubabaika Simba. Na leo unaona iko na nafasi ya tatu, ina pointi 30. Sisi wana Tabora tunatakiwa tukae chini tuangalie mbeleni tunacheza na nani, sio tufikirie mechi iliyopita ya Simba. Nafikiri anayefikiria iliyopita ni mtu sio mdau wa mpira.
Na pengine hatakii mema.
Haitakii mema. Kuna mtu mwingine anaweza kazungumzia kwamba nimefunga goli 4 na akawatoa watu mchezoni wana Tabora. Kwa mimi binafsi mimi siwezi kuona kwamba ni kitu cha ajabu kwenye mpira anatokea. Umeelewa? Wewe mwenyewe umeona AFCON kuna timu zimetoka zenye majina makubwa
Na ambazo watu
na watu wa kutegemea. Kwenye renki ya CAF Morocco anaongoza. Kwenye renki ya FIFA Morocco iko nafasi, sidhani kama kwenye nafasi za mwanzo mwanzoni yupo pale.
Sawa kocha, lakini pengine kikubwa ambacho kimeshtua wengi ni performance ya Tabora United aliyoionyesha katika mchezo wake na Young Africans pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Alionyesha kucheza kiwango kizuri sana. Kiasi kwamba wanatabora waliamini kwamba mnyama anakuja kufa hapa. Sasa pengine labda kitaalamu ni nini ambacho kilipelekea mpaka performance ya wachezaji kuweza kushuka?
Kwa mimi binafsi tukilinganisha mechi ya Yanga na Tabora United, tukaja tukaihamisha kwenye upande wa Simba na Tabora United. Unajua mpira watu wanavyochukulia, sisi tunauchukulia kiushabiki. Na ni kitu cha ajabu sana. Na mpira Tanzania umetekwa kwa timu mbili, kwamba mshabiki wa Yanga ikicheza Simba hapa anakuwa mshabiki wa Tabora United. Ikija Tabora United inacheza na Simba na Yanga, mshabiki wa Simba anahamia Tabora United. Na fikra zake na amanazo hivyo hivyo, kwamba inaonekana kwamba walivyocheza na Yanga pale Dodoma, Yanga alipata goli moja la shida, lakini leo amecheza na Simba, Simba amepata magoli 4 kilaini. Sasa mtu anazungumzia kiushabiki, lakini anaondosha ile swala kwamba timu inaweza kafungwa. Mimi kwa upande wa kiufundi nataka nizungumzie kwamba timu yetu inaenda kuweka kambi Shinyanga na imecheza friendly match, lakini sio zile tough. Umeelewa? Na isitoshe kwamba haijacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Zile friendly match amechezea uwanja wa Shinyanga. Na ule uwanja wa nje uko tofauti na uwanja wa nyumbani. Inamaanisha na sisi tuliingia kama wageni pale.
Na ukiangalia wenzetu tuliocheza nao wana rekodi kubwa tofauti na ya kwetu, licha kwamba sisi tuna wachezaji wa kulipwa na kingine wale wachezaji tulioleta dirisha dogo baadhi yao hawajacheza. Hiyo nayo pia inawezekana mwalimu ameandaa kichwani mwake na amefanya nao mazoezi, matokeo yake anakuja kukuta wale wachezaji hawajacheza. Moja kwa moja mwalimu inaenda mtoa njiani kwamba ninafanya vipi sasa ili nikabiliane na mechi hii, kwa sababu mchezaji nimemtrain na ninajua kwamba moja kwa moja mchezaji huyu atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaocheza mechi yangu. Sasa matokeo yake unajikuta wale wachezaji hawachezi. Na lingine, kutokucheza mechi au kutokufanya mazoezi kwenye uwanja wetu, nayo pia inawezekana ilichangia, umeelewa, kwa wachezaji. Na mimi siwezi kuwa kama mshabiki nikaliongelea walicheza vibaya alifanya nini, kwa kuwa haya matokeo yanatokea hata kwenye timu kubwa, umeelewa, zinafungwa. Sasa mimi nilikuwa nataka niwasihi wana Tabora kwamba tusifikirie kwa mechi tuliofungwa goli 4, tufikirie tunaenda kucheza na mechi na Namungo. Umeelewa vizuri? Mechi na Namungo ni kesho. Wana Tabora tungeelekeza nguvu zetu, mawazo yetu, akili yetu kwenye mechi ya kesho, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi sisi tuko na nafasi ya 12, Namungo tunacheza naye kwa nafasi ya 8. Umeelewa?
Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi zenu ambazo mlikuwa mnacheza nazo.
Na hiyo ndio nafasi zetu, tulikuwa tunacheza kwenye nafasi ya 6, ya 5, ya 7, 8. Sasa leo tumetupwa, tuko na nafasi ya 12. Ni nafasi mbaya. Nikiangalia kwenye msimamo, si chini yetu kuko Mashujaa, kuko Mtibwa, kuko EF. Ni nafasi mbaya. Sasa tunachotakiwa kukifanya kwa kesho sio twende na akili na yale mawazo naona kwa mashabiki wengine wanasema mimi sitoingia tena kwenye mechi baada ya kufungwa goli Simba.
na Simba. Lakini awali umetangulia kusema Simba ni kidogo brand yake iko juu.
Iko juu. Na ukija kuangalia kwamba anaongea, muangalie mtazamo wake yuko upande upi. Ndio maana nimekutajia kwamba mashabiki wanakujaga kujiingiza kwenye timu zetu wanatoka kwenye timu mbili. Kwamba inawezekana anazungumza kwamba anazungumzia imefungwa Tabora United, lakini anazungumzia kwa nini sisi tulifungwa goli moja, tulishinda goli moja, hawa wamekuja kuachia hawa goli 4. Umenielewa vizuri? Panakuwa na neno linazunguka. Lakini sasa tukienda kimpira kwamba nilichokizungumza mimi na wasiwa na Tabora kwa mechi ya kesho, twende ili tushinde mechi hiyo. Lengo letu ni siku kutoka kwenye nafasi ya 12 kwenda kwenye nafasi ya 6 au kwenda nafasi ya 10.
Ndio. Moja kitu kikubwa cha Tabora United hicho nacho ambacho amewahi kusema afisa mtendaji wa timu Sabiti Kandolo, msemaji Pendo Rema, lakini vivyo pamoja na kocha katika mazungumzo yake hii leo kuelekea mchezo hapo kesho, yeye anachodai ni kuhakikisha kwamba timu inasalia katika ligi kuu, inaendelea kucheza ligi kuu. Masuala ya ushindi yenyewe atakuja hapo mbeleni. Hiki kitu, hii plani huenda ilikuwa toka mnaianzisha Tabora United ama imekuja baada ya kupanda daraja?
Ndio lengo letu kwamba tunacheza mwaka huu tuhakikishe tunabaki kwenye ligi kuu. Na mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji, timu itabaki ligi kuu. Sioni cha ajabu. Na kufungwa goli 4 sio linaweza kasambaratisha Tabora United kwamba isishinde mechi ya kesho. Sio kweli. Kesho nauhakikishia nikiwa kama mwana Tabora, ni mwalimu na nimecheza mpira, nina haya matokeo. Hata mimi Aisha kutokea nikiwa nacheza. Tuko uwanja wa Taifa tulisha kufungwa goli 6 na Simba huyo huyo. Na lile lilikuwa la mafirigisu kama hili. Umeelewa vizuri? Sasa si ajabu, nataka niwaambie kwamba katika mpira wetu wa Kitanzania, katika hizi timu mbili, wewe ukiwa na timu yako, wewe unajua kwamba hizi pointi 12 sio za kwako.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu huku tuliko sisi hatuna mizizi ya mashabiki. Huyo shabiki anayekushabikia leo kwa sababu timu yake haichezi na wewe anakushabikia, lakini ukicheza na timu yake anayoipenda anahama. Umeona? Na ndio kinachofanyika katika mpira wetu wa mikoani. Na ukiona timu ya mikoani imeshinda, imemfunga Simba, imemfunga Yanga, ujue kuna fitina imefanyika kati yao mashabiki wa hizo timu mbili kupambana.
Au ndo ile janja janja unazosema kwamba timu pinzani Simba, kwa mfano Simba amekuja kucheza Tabora, Yanga inaungana na Tabora United kuhakikisha kwamba Simba apoteze.
Ndio maana yake.
Hilo ndio linalofanyika. Sasa
Na turudi kwenye mchezo wa kesho sasa, pengine labda Tabora United anajikongoja ili aweze kujifuta hakikisha anabaki, Namungo vile vile naye bado anajikongoja kuweza kurudi. Ndio ukiangalia Namungo rekodi yake ilikuwa ni nzuri, lakini ilikuwa ni nzuri katika misimu iliyopita, bado Tabora United naye nafasi yake inazidi kuonekana vizuri. Pengine kesho Kopunovic ni mbinu gani ambazo anaweza kuingia nazo anaweza kuhakikisha alama tatu zote zinabaki hapa nyumbani?
Kwanza mimi mwalimu yule namkubali, ni mwalimu anayejua na level anayofundisha hii, si ndio maana yake? Ni mtu aishafundisha timu kubwa, aisha kuifundisha hiyo Simba.
Hiyo Simba.
Kama kuna kina Singano wale nilikuwa namuita Messi, yeye ndio kawaibua Ramadhan Singano kwamba ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa, ni mwalimu anayejua kufundisha.
Na Ramadhan Singano.
Na mimi najua kwamba kesho tunacheza na timu ni waisha kwa wazoefu kwenye ligi hii Namungo, tofauti na sisi. Lakini sisi kama endapo wachezaji wetu,
lakini mnao wachezaji wana experience kubwa.
Ndio maana yake wale wachezaji tuliongeza dirisha dogo, kama kesho wataruhusiwa, mimi na uhakika kwamba pointi tatu zinabaki Tabora. Mimi na uhakika. Na maneno yote yanayozungumzwa ya kiushabiki yale sio ya kwetu. Si tusiweka akilini. Kama mimi mwalimu siwezi weka akilini. Ninaweka akilini tushinde mechi ya kesho ili tusalie kubaki kwenye ligi kuu kama kauli yetu inavyosema.
Kwa hiyo tunakwenda kufunga raundi ya kwanza kwa kuchukua alama tatu hapa hapa nyumbani.
Ndio maana yake.
Ndio.
Na uhakika kwamba alama tatu zinabaki. Nafikiri mchezaji hawezi kukosea mara mbili. Nafikiri na wao ni binadamu. Na nilikuwa naomba kitu kimoja, viongozi au mashabiki tusiingie na tension ya kuwazomea wachezaji wetu. Tusiingie na tension ya kuwafanya wachezaji wetu wasijisikie kwamba na wao ni binadamu, inawezekana wamekosea. Umeelewa vizuri? Kuna zile kauli zinamtoa mchezaji mchezoni kwamba mmetufungisha, mmefanya nini. Mimi nilikuwa naomba lile zisiwepo. Sisi twende na nia moja kwamba kesho tunaenda kushinda na tuna uhakika kupata pointi tatu.
Na kwa kumaliza, unaonaje Namungo katika mchezo wa kesho?
Namungo wa kawaida sana. Kama timu yetu itarudi kimchezo na kama tulivyocheza mechi kama ulivyotaja mwenyewe, mechi najua mechi kesho vijana watakuwa vizuri. Na